Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Hiki alichokiandika Mange Kimambi anataka kutuaminisha kwamba Diamond Platnumz sio baba bora, Diamond Platnumz ni baba mbaya, lakini Majizo ni baba bora. Mange Kimambi amekuja akamwagia sifa nyingi sana Majizo kwamba yeye ni baba bora, lakini Diamond Platnumz sio baba bora. Aliweza kuposti picha hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Zeni akaanza kwa kuandika Diamond Platnumz hayupo timamu kiakili. Unaambiwa Diamond Platnumz hayupo timamu kiakili. Mwanadada Hamisa Mobetto ameweka wazi kuvutiwa zaidi na Majizo kwenye malezi ya binti yake, huku akimshambulia Diamond Platnumz kuwa ni mtu asiyekuwa timamu kiakili. Majizo anapenda sana kuja nyumbani kumwona binti yake, ni baba bora sana kwa mtoto wangu. Ila Diamond Platnumz amekuwa mzito sana licha ya DNA kuonyesha mtoto ni wake. Mtu anakuja kama sio timamu, ugomvi wa wazazi anauleta kwa mtoto. Ugomvi wa wazazi anauleta kwa mtoto. Hapa alichokiandika Mange Kimambi anataka kutuaminisha kwamba ile interview aliyofanya na Hamisa Mobetto, basi Hamisa Mobetto alifunguka mambo mengi sana, huku akidai ya kwamba Diamond Platnumz hayupo timamu kiakili, Diamond Platnumz sio baba bora, lakini Majizo amekuwa baba bora sana kwa mtoto wake, mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa akienda kumuona mara kwa mara, lakini Diamond Platnumz amekuwa mzito sana japo DNA ilitoa majibu kwa asilimia 99.9 kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya ujumbe huo Mange Kimambi kuandika, mashabiki na wao pia wamekuja wakazungumzia hiki kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika kuhusiana na Diamond Platnumz. Anatuaminisha kwamba Diamond Platnumz sio baba bora. Huenda Diamond Platnumz atakuwa na sababu zake binafsi. Kwa nini anamkataa mtoto? Kwa nini amkatae yeye tu, asimkatae Tiffah, asimkatae Nillan, asimkatae NJ, amkatae Dylan tu? Kutakuwa na sababu nyuma ya pazia. Japo Hamisa Mobetto alifunguka mambo mengi akimuhusisha paka Jagwa kwamba huenda na yeye pia, huenda na Jagwa ana asilimia zake Diamond Platnumz kumkataa mtoto. Sasa mashabiki hawa wamekuja na wao wakazungumza kuhusiana na issue hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba tumeshachoka na haya maigizo yako, peleka huko. Kama Diamond Platnumz angekuwa maskini, je, ingelikuwa hivi? Kila siku mngekuwa mnamwanika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi yupo sawa, yani Diamond Platnumz yupo sawa kwa kila kitu, lakini wewe uko timamu, hebu tuachie Diamond Platnumz wetu. Wewe sawa, kama upo timamu ni wewe, lakini tuachie Diamond Platnumz wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli hana utimamu na kubaliana na hilo. Diamond Platnumz ni kweli hana utimamu na kubaliana na hilo kwa 100%. Moja kati ya shabiki ambaye ameweza kukubaliana na ujumbe huu ambao Mange Kimambi ameweza kuandika akidai ya kwamba Diamond Platnumz hayupo timamu. Lakini huyu hapa by the way hakuja akasema kwamba kwani si ulee tu mwenyewe angekufa je? Oh, huyu ameenda mbali kabisa na kudai ya kwamba light Diamond Platnumz angekufa ingelikuwaje? Lea mwenyewe kama amemkataa endelea kumlea tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Diamond angekuwa maskini ungemtaka umpe nenga mwanae? Diamond Platnumz light kama angelikuwa ni maskini, je, si ungempa nenga mtoto wake? Kwa sababu ni tajiri ndio maana mambo kama haya yanaendelea kutokea. Lakini light kama angelikuwa ni maskini, basi mtoto huyu labda angekuwa ni wa Nenga, huenda mtoto huyu angelikuwa ni wa nani huyu, angelikuwa ni wa Jagwa au angelikuwa ni wa mtu mwingine. Kwa sababu ya utajiri na mali alizokuwa nazo, umaarufu wa Diamond Platnumz, ndio maana mnalazimisha Kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameshamkataa mtoto, basi kaeni kwa kutulia. Shabiki huyo anakuambia Diamond Platnumz ameshamkataa mtoto, basi kaeni kwa kutulia jamani, kwa nini mnaendelea kumzonga? Tia maoni yako hapo chini kwa ujumbe huu ambao ameweza kuandika Mange Kimambi ambao unamhusu Diamond Platnumz, akituaminisha kwamba Diamond Platnumz sio baba bora, baba bora ni Majizo tu peke yake.